Akitoa taarifa rasmi ya ongezeko la idadi ya wagonjwa hao jijini Arusha, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali imethibitisha uwepo wa wagonjwa hao wapya wawili raia wa nje baada ya kufanyiwa vipimo vya maabara katika Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii.
Sampuli ya kwanza ni ya mwanaume raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Mgonjwa huyu sasa hivi amewekwa mahala maalumu, isolated area, ambaye amefanya self isolation kwa ajili ya taratibu nyingine za kimatibabu ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu naye. Sampuli ya pili ambayo imefanyiwa vipimo na kuthibitisha uwepo wa virusi vya korona ni ya ilipokelewa kutoka Zanzibar, ambayo ni ya mwanaume mwenye umri wa miaka 24 raia wa Ujerumani.
Kuhusu hali ya mgonjwa wa kwanza wa korona nchini Isabela Mwampamba ambaye ni raia wa Tanzania, Waziri Ummy Mwalimu ameeleza kuwa hali yake inaendelea vizuri, huku Isabela mwenyewe akithibitisha hilo.
Sasa hivi Isabela anaendelea vizuri, anaongea, na yuko tayari pia kutoa elimu. Isabela, nimekuweka live. Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje?
Mimi naitwa Isabela Mwampamba, ninaendelea vizuri. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imetoa maelekezo mahususi ya utumiaji wa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi hatari vya korona.
Mtu mwenye maambukizi ndo anavaa ile maski kusudi asimwambukize mwingine. Hatutegemei kukuona wewe unavaa maski, unapita sehemu ambayo hakuna msongamano na wewe ni mtu ambaye tayari ni mzima.
Wako baadhi ya watu wakimwona mzungu ambaye ametoka kwenye zile nchi ambazo inasemekana zina corona, wengine wanakimbia, lakini wengine wanaanza kutaka kumfukuza au kumfanyia jambo lolote ambalo sio sawa, na hasa kwa wale volunteer ambao wanajitolea. Nataka tuhakikishie kwamba Watanzania wa mkoa wa Arusha hamruhusiwi kutumia sheria mkononi. Ukimwona mtu yoyote yuko Tanzania hapa anaishi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Huna mamlaka ya kumfukuza wala kumfanyia vurugu ya aina yoyote.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, EATV, saa 1.